Dakika chache tu kabla ya kifo chake, mwanamke huyo aligundua kuwa mume wake aliyempenda kwa miaka mingi alikuwa mjanja. Wakati yeye na mama mkwe wake walipotekwa pamoja, badala ya kumwokoa, mume wake alichagua msichana mjanja na kumwacha mke wake afe. Lakini labda bahati ilimhurumia na akarudishwa nyuma miaka 3. Alipotazama haya kabla mwanamke huyo hajaelewi chochote, aligundua kuwa leo ilikuwa siku ya kumbukumbu ya ndoa yake, siku ile ile walipofanya picha za harusi. Lakini wakati huu mwanamke huyo alikataa wazi kufanya picha na akasema, sitapiga picha na mwanamume anayenisaliti. Aliposikia haya, mume wake alikasirika na akaanza kumpiga, lakini hapo mama mkwe akafika na kumzuia. Alipomwona mama mkwe msichana mjanja, mara moja akaanza kuigiza na kumlaumu msichana huyo kwa kila kitu. Lakini mama mkwe akamwepusha mkono na akasema, nina mzio wa watu werevu. Kwa kweli, mama mkwe pia alikuwa amezaliwa upya. Mara ya mwisho alipoona kuwa mwanawe alimwacha mkwe wake afe, aliahidi kuwa mara ijayo atarekebisha kila kitu. Baadaye, mwanamke huyo alipoona mume wake akimvalia msichana huyo mjanja koti lake, moyo wake ukavunjika kabisa. Ndiyo maana mama mkwe alipomwomba arudi nyumbani, alikataa na akasema, sitaki picha wala kingine chochote, ninawacha kila kitu. Aliposikia haya, mama mkwe mara moja akasema, kama mkwe wangu hapigi picha, basi hakuna mtu atakayepiga picha, nitakusimama nawe daima. Lakini mwanamke huyo hajui bado kuwa mama mkwe pia amezaliwa upya. Sasa msichana huyo atafanya nini na mume wake na mpenzi wake mjanja? Kujua zaidi, fuata video hii.